Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia, Biblia inasema kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana wale wanaomwendea lazima waamini kwamba yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, na ukiamini vibaya maana yake ni kwamba utatenda vibaya. Ukitenda vibaya utapata matokeo mabaya, na matokeo mabaya yatakusababishia umnung'unikie Mungu. Lakini kama utafikiri vizuri, maana yake ni kwamba utaamini vizuri. Ukiamini vizuri utatenda vizuri, na ukitenda vizuri utapata matokeo mazuri, na matokeo hayo yatakusababisha wewe uweze kumtukuza Mungu. Ili basi uweze kufikiri vizuri, unabudi kufikiri kama Kristo, na kufikiri kama Kristo unatakiwa kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anajifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Nitoe shukrani kwa ajili ya wewe ambaye umekuwa ukifuatilia mafundisho ya Neema na Kweli na kuhamasisha wengine kuweza kusikiliza na kufuatilia mafundisho haya. Kumbuka agizo la Bwana wetu Yesu Kristo linasema tuende tukahubiri injili kwa kila kiumbe, lakini pia tukafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wa Kristo. Hivyo kwa wewe kuchukua hatua na kuhamasisha wengine na kuwafundisha wengine, basi umethibitisha kwa vitendo kwamba wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Nikushukuru pia na wewe ambaye unafanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli. Maombi yako ni ya muhimu sana, usiache wala usichoke kuomba. Asante pia kwa kuwa unafanya maombi kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu, na timu ninayotumia ni pamoja na radio station ambayo unatumia kusikiliza. Nishukuru wale wote ambao wamefanya maamuzi ya kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwa fedha zao wameamua kwamba injili iende kwa njia ya redio ili iweze kuwafikia wengine ambao njia pekee wanaweza wakasikia kweli ya Kristo ni kupitia redio. Hongera sana kwa kazi yako iliyo njema. Rafiki, tunaelekea kwenye kipindi cha Christmas, tukiwa tumebakiza takriban siku moja, ama kwa sababu siku ya kesho kutwa tutakuwa tumeingia kwenye Christmas. Na kwa maana hiyo niliona kwa siku hizi tatu, kwa maana ya siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamisi, tuweze kuzungumza kusudi la Yesu kuzaliwa duniani. Kumbuka Christmas tunasherehekea kuzaliwa kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Sasa nafahamu kuna siasa nyingi sana zinaendana ama zinahusiana na swala zima la Christmas. Sio lengo langu kujikita na kuanza kuzungumza kuhusu hizo dhana, lakini nataka tupite kwenye neno tuangalie kile ambacho Mungu alikusudia na kile ambacho tumekipata kwa Yesu Kristo kuzaliwa hapa duniani. Moja kwa moja twende kwenye Luka mlango wa pili, na nitasoma haraka haraka kuanzia mstari ule wa kwanza. Anasema, siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Krenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbari na jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Vitu viwili haraka haraka ambavyo nataka uvijue rafiki. Kitu cha kwanza, maandiko yote ama nabii zote zilizopita zilikuwa zimetoa unabii kwamba Yesu atazaliwa Bethlehem. Na kipindi ambacho Mariamu anakaribia kujifungua, Yusufu pamoja na Mariamu hawakuwepo Bethlehem. Biblia inatueleza kwamba hapa walikuwa wako wapi? Walikuwa wako Galilaya. Na kwa maana hiyo, kama Yesu angezaliwa Galilaya, maandiko yangekuwa hayakutimia. Kwa ili maandiko yaweze kutimia, Mungu anamgusa Augusto Kaisari, ama mfalme alikuwa anaitwa Augusto Emperor, kwamba atoe tamko la watu kuhesabiwa. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kama kuna jambo ambalo Mungu anataka kukutendea, kama kuna jambo ambalo Mungu alikuahidi, hata kama italazimu kumgusa rais wa nchi aweze kutangaza, atoe tamko ambalo litakuwa na matunda kwako, atafanya hivyo. Kwa hiyo nataka uone kwamba unamwaminia Mungu ambaye ni mkubwa. Sijui kama unanielewa rafiki tunachokizungumza, kwamba hata kama inabidi sheria ya nchi ibadilishwe ili Mungu aweze kutimiza ahadi yake kwako, ndivyo atakavyofanya.
Kama inabidi sheria ya nchi ifutwe ili aweze kutimiza ahadi yake kwako, ndivyo itakavyofanywa. Kwa hiyo Mungu anamgusa Kaisari Augusto, na watu wengine hawaelewi tu. Kaisari Augusto ama wanaita emperor ama Caesar Augusto, wakati ule taifa la Rumi lilikuwa ni taifa ambalo linatawala karibu dunia nzima. Ni taifa ambalo lilikuwa lina nguvu kuliko hata Marekani ilivyo na nguvu sasa hivi. Hilo ni jambo la kwanza nataka ulione. Lakini jambo la pili, mstari wa 7 anasema Mariamu akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Okay, kuna vitu kadhaa inabidi tuviweke sawa sawa. Wengine inawezekana sio wafugaji, mko mijini, kwa hiyo jambo limekuwa likisemwa vibaya, kwa hiyo mnaelewa vibaya. Sikiliza rafiki, hori ya ng'ombe sio zizi la ng'ombe. Hori ni sehemu ambayo majani yanakatwa alafu yanawekwa, ng'ombe analia hapo. Maana kuna wengine wanadhana kwamba Yesu alizaliwa kwenye nyumba ya ng'ombe, kwa hiyo kwenye mavi ya ng'ombe kama amekaa mama yake. Amesema hakukuwa na nafasi Yesu kwenye nyumba ya kulala wageni. Mama yake alichofanya alimchukua Yesu akamweka kwenye hori. Kwa wale wanaofahamu hori maana yake ni sehemu ambayo ng'ombe analia majani. Kwa hiyo kwa kuwa kulikuwa hakuna kitanda, hakuna sehemu nzuri na salama ya kumweka, kwa hiyo akachukua hori ya ng'ombe, Yesu akawekwa ndani ya hori ya ng'ombe, hakuwekwa ndani ya zizi la ng'ombe. Unaweza ukatabasamu. Na ndio maana ukisoma Mathayo mlango wa 2 baadaye wanapokuja wale mamajusi kumtembelea, walimkuta Yesu nyumbani, hawakumkuta kwenye zizi la ng'ombe. Tabasamu, tunaendelea. 8. Najua nimenyang'anya watu mapokeo hapo, lakini usio na shaka. Haleluya. Mnasemaje wapendwa? Si mliambiwa amezaliwa kwenye zizi la ng'ombe? Hakuzaliwa kwenye zizi la ng'ombe. Hatujui alizaliwa wapi. Most likely alizaliwa nje. Lakini baadaye inaonekana mama baada ya kumzaa akamweka kwenye hori. Hori maana yake ni kile kijamaa cha kulia majani. Si wenyewe wafugaji mnajua ama mjui? Si unashangaa naongea kina niko na wapendwa hapa nazungumza nao. Kwa hiyo tunapiga story kidogo, tunaelekea kwenye Christmas. Twende mstari wa 8. Na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana wakawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nimewaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Hichi ndicho ambacho kinatufanya tusherehekee Christmas, tusherehekee siku ya kuzaliwa Yesu. Anasema malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nawaletea habari njema ya furaha itakayokuwa kwa watu wote. Sasa tutaangalia muda sio mrefu hiyo habari njema ya furaha ni ipi. Anasema maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Anasema leo katika mji wa Daudi, yani Bethlehem, leo Bethlehem amezaliwa Kristo ambaye nani? Ni Mwokozi wa ulimwengu. Anasema amezaliwa Mwokozi ndiye Kristo Bwana. Sasa bila shaka utakumbuka kwenye Isaya 9:6 anasema mtoto mwanamume mtoto amezaliwa, mtoto mwanamume mmepewa, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo anatueleza kwamba yes, Yesu amezaliwa, mtoto amezaliwa. Kwa hiyo anapozungumzia Mwokozi anamaanisha jina la Yesu. Anapozungumzia Kristo anamaanisha mwana wa Mungu. Kwa hiyo Yesu mwana wa Adam amezaliwa leo katika Bethlehem. Kristo ambaye ni mwana wa Mungu. Kumbuka ni Yesu, ni nafasi zake hizo, na kwamba ni Bwana. Maana yake nini? Yesu kama mwana wa Adam, maana yake ni kwamba yeye ndiye atakayewaokoa watu kutoka katika dhambi zao. Kristo kama mwana wa Mungu, yeye ndiye anayeleta power. Maana yake ni kwamba roho wa Mungu juu ya mwili wa binadamu. Na Bwana kwa maana ya kwamba mwambie chochote anaweza kufanya chochote, ana mamlaka na uwezo wa kufanya chochote. Na hiyo ni habari njema kwa ulimwengu ambao ulikuwa umeingia katika uasi kwa sababu ya dhambi ya Adamu. Kwa hiyo ni habari ya kusherehekea. Sasa nachotaka ukione kitu hichi, anasema leo amezaliwa. Kwa hiyo sisi kama Wakristo pamoja na watu wengine wote duniani ambao sio Wakristo wanasherehekea tarehe 25, tunasherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa kuna siasa najua, kuna wengine wanasema Yesu hakuzaliwa tarehe 25, wengine kwa mfano Orthodox Church wanasherehekea siku ya kuzaliwa kwa Yesu tarehe 7 mwezi wa kwanza.
Kuna wengine wanaitwa Anabaptista. Anabaptista wanasherehekea siku ya kuzaliwa Yesu tarehe 6 mwezi wa kwanza. Na kuna wengine rafiki zetu ambao sio Wakristo lakini wanamwamini Yesu kuwa ni nabii, wao wanaamini kwamba Yesu amezaliwa tarehe 12 mwezi wa 6. Nikwambie kitu rafiki, haijalishi iwe ni Januari, iwe ni Februari, iwe ni Machi, iwe ni nini, kuna siku moja katika mwaka, na hizo siku zote 365 ama 366 Mungu ndiye aliyeziumba. Kwa hiyo una uwezo rafiki wa kuchagua siku yoyote alafu ukashangilia na kusherehekea kwamba Mwokozi wa ulimwengu amezaliwa, naye ndiye Kristo na Bwana. Kwa hiyo haijalishi ni siku gani. Kwa hiyo usikubali ukaingizwa mateka na ibilisi mkaanza kubishania siku. Haijalishi. Ni kama vile ambao kuna wengine wanapata shida, wanasema kwa nini unaabudu Jumapili? Jumapili ni siku ya jua. Sikiliza, acha ujinga. Sikiliza rafiki. Jumapili imeumbwa na Mungu. Na Jumatatu, na Jumanne, na Jumatano, na Alhamisi, na Ijumaa, na Jumamosi. Kwa hiyo siku yoyote ni takatifu kwa sababu Mungu ameumba, hakuumba ibilisi. Kwa kama nachagua mimi kupumzika na kumshangilia Mungu Jumapili, poa. Ukiamua Jumamosi, poa. Ukiamua Ijumaa, poa. Kwa hiyo na yeyote anayeamua kusherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo tarehe 25, super. Yeyote anayeamua kusherehekea na kutia kumbukumbu tarehe 6 mwezi wa kwanza, sawa. Tarehe 7, sawa. Ukiamua tarehe 7 mwezi wa 7, sawa. Ukiamua tarehe 8 mwezi wa 8, sawa. Ukiamua tarehe 9 mwezi wa 9, sawa. 11 11, sawa. 11 12 12 11, it doesn't matter. Swala ni kwamba kuna siku moja katika mwaka ulimwengu ulipata Mwokozi. Na huyu Mwokozi jina lake anaitwa Yesu. Na huyu Yesu ndiye Kristo na Bwana. Na kwamba ujio wake duniani umesababisha, niangalia mstari tunaendelea mstari wa 12. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtakuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Hori ya kulia ng'ombe, sio zizi la kulala ng'ombe. Tabasamu. Bali watu wana picha hii kwamba Yesu amezaliwa kwenye zizi la ng'ombe. Kwa hiyo unapita Maria anakanyaga mavi ya ng'ombe, anapita. No. Hori ya kulia ng'ombe. Kalazwa kwenye hori. Hakusema si okay, nisaidie wewe unayejua mfugo. Kwa hiyo nataka kuniambia Mariamu akaingia akapanda kwenye hori ndo akajifungulia kwenye hori. Tabasamu rafiki. 13. Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Sasa huu mstari huwa anapata shida kwa jinsi ambavyo Biblia za Kiswahili zimetafsiri. Biblia ya Kiingereza inasema, New King James Version, anasema glory to God in the highest and on earth peace, goodwill toward men. Anasema kwamba kuzaliwa kwa Yesu Kristo sio tu kwamba yeye ni mwokozi wa ulimwengu, lakini pia kuzaliwa kwake hapa duniani kumesababisha kuwe na amani. Amani ya nini? Amani kati ya Mungu na dunia. Kwamba bifu lililokuwepo, tifu lililokuwepo limesababishwa na Adamu, ile ngoma inakatika. Ujio wa Yesu Kristo ni maana yake ni kwamba Mungu anatangaza amani hapa duniani, kwamba Mungu anasema okay, kwa kuwa Kristo amekuja, kwa kuwa Mwokozi amekuja, mimi sina beef tena na wewe. Maana yake ni kwamba nimeanza harakati za kupatanisha ulimwengu na nafsi yangu. Wakorintho wa pili 5:19. Na hajaishia hapo tu, anasema goodwill towards men. Maana yake ni kwamba anasema mawazo ninayowazia mimi Mungu, mawazo ambayo ninayowazia watu wote ni mawazo yaliyo mema. Kwa hiyo anasema amani duniani na mawazo mema juu ya watu wote. Lazima hiyo ni habari njema. Kumbuka kabla ya Yesu kuja, wanadamu wote wanaonekana ni waasi. Kwa hiyo ujio wa Yesu maana yake amekuja kutuokoa kutoka katika dhambi zetu, Mathayo 1:21. Na dhambi nini? Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana 3:4 anasema dhambi ni uasi. Kwa kama amekuja kutuokoa kutoka katika dhambi zetu na dhambi ni uasi, maana yake ni kwamba kuzaliwa kwa Yesu amekuja kutuokoa na kututoa katika uasi na kuturudisha na kutupatanisha na Mungu. Hiyo ni good news. Na anasema kuanzia sasa hivi mawazo nilionayo kwako ni mawazo ya nini? Ya amani. Anasema mawazo nilionayo sasa hivi ni mawazo mema juu yako. Sina bifu na wewe tena, sina hasira na wewe tena, sina chuki na wewe tena. Kwa sababu gani? Mwokozi wa ulimwengu amezaliwa. Kwa sababu gani? Yesu mwana wa Mungu amezaliwa hapa duniani, na kwa maana sasa hivi peace. Ndio maana ukisoma kwenye Kwenye nini? Kwenye Isaya 9:6 na 7 anasema mtoto amezaliwa, mtoto mwanaume tumepewa, na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Mstari wa 7 anasema kuongezeka kwa enzi yake, kuongezeka kwa serikali yake na amani yake hakutakuwa na mwisho. Kwa hiyo Bwana Yesu alivyozaliwa hapa duniani, maana yake ni kwamba sio tu kwamba alizaliwa kama mwokozi wa kuja kutuokoa kutoka katika dhambi zetu, kutoka katika uasi na kuturudisha tupatane na Mungu, lakini pia ilikuwa ni mwanzo wa uhusiano usiokuwa na dosari, mwanzo wa amani kati ya nani? Kati ya mwanadamu na Mungu. Lakini pia Mungu anasema kwamba nawadhihirishia kwamba mawazo ninayowazia ni mawazo yaliyo mema, sio mawazo ya kuwaumiza, ni mawazo ya kuwapa nini? Mawazo ya kuwastawisha na mawazo ya kuwapa nini? Kuwapa kesho iliyo nzuri zaidi. Tunakwenda sawa rafiki? Kwa hiyo ndio maana tunasherehekea Christmas, ndio maana tunaishangilia, ndio maana tunasema hallelujah. Maana yake nini? Ni siku ambapo neno alifanyika mwili, Mungu alifanyika mwili, nasi tukauona, ama malaika wakamuona. Ngoja nikuingizie kitu kimoja hapa. Chap chap, twende kwenye Timotheo wa kwanza. Alafu tutarudi kwenye mapatanisho pale. Tutakuwa tumemaliza sehemu ya kwanza. Timotheo wa kwanza 3:16. Anasema hivi. Anasema na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. The mystery of godliness is great. Anasema Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika. Unakumbuka ndio maana alikuwa anaimba kwenye Luka 2 pale tunasoma, akahubiriwa katika nini? Mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Kwa hiyo maana yake nini? Kwa maana ya kwamba pale Bethlehem Mungu alidhihirishwa katika mwili. Malaika anasema wakamuona Mungu kwa mara ya kwanza katika mwili. Kumbuka Mungu ni roho, walikuwa wamuoni, wanaonaga utukufu bling bling. Kwa mara ya kwanza wanamuona Mungu katika mwili. Nasema haiwezekani mwalimu. Okay, usibishe sana. Twende kwenye Isaya. Twende kwenye Isaya 9. Hallelujah. Isaya 9 alafu mstari wa 6 hadi wa 7. Isaya 9 6 hadi 7. Sikia hii. Anasema maana kwa ajili yenu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Huyu mtoto aliyezaliwa, naye ataitwa nini? Jina lake ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Nataka upige picha hii. Unaye Mariamu amekamata kitoto namna hii. Na hichi kitoto nani huyu? Anasema huyu ni mshauri wa ajabu. Nani nani huyu? Huyu ni Mungu mwenye nguvu. Huyu ni mfalme wa amani. Ha? Ha. Unaielezeaje hiyo? Ni Mungu peke yake aliyejaa neema anaweza akafanya kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo anasema Yesu amezaliwa ni Mwokozi, amekuja kutuokoa kutoka katika dhambi zetu. Mathayo 1:21. Na waraka kwanza Yohana 3:4, dhambi ni uasi. Kwa hiyo Yesu amekuja kutuokoa kutoka katika nini? Uasi wetu. Na kufanya nini? Na kutupatanisha na Mungu. Ndio maana Mungu anasema amani duniani. Nini? Tunafahamu kuzaliwa kwake, huo mchakato ulianza ukafikia kilele alipofufuka, alipokufa na kufufuka na kwenda kuketi mkono wa kuume wa Baba. Kwa utendo wa Korinto wa pili, Wakorinto wa pili mlango wa 5. Nianze mstari wa ngapi? Cho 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 ili kwa ajili ya kufupisha. Ngoja nianzie mstari wa 17 ambao umezoeleka mpaka mstari wa 19. Wakorinto wa pili 5:17 hadi 19. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. 18. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo. Kwa hiyo unaona Mungu ametupatanisha sisi na nafsi yake kwa nini? Kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. 19. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Kwa hiyo kuzaliwa kwa Kristo, kuzaliwa kwa Yesu Kristo pale Bethlehem ilikuwa ni mwanzo wa mchakato wa upatanisho kati ya Mungu na mwanadamu. Na aliyechukua hilo jukumu ama aliyechukua nini jitihada za kuleta huo upatanisho ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kazi yetu sisi rafiki ni kupokea huo upatanisho. Na kwa maana hiyo ndio maana siku ya Christmas tunaisherehekea. Kuna siku moja katika mwaka Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo alizaliwa. Kwa hiyo Mkristo yeyote anayejitambua mwenye akili timamu atasherehekea Christmas.
Sasa unaweza ukaamua tarehe 25, kama unataka tarehe 25 tafuta siku nyingine yoyote. Ngoja nikwambie, pekee ambaye hafurahii kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni Ibilisi. Na kwa maana Ibilisi na washirika wake ndio hawafurahii kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Inawasumbua. Kwa hiyo ukutana na Mkristo yeyote ama kanisa lolote wanasema hawataki kusherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, jua hao wamepigwa changa la macho na Ibilisi. Maana yake Ibilisi amewadanganya, kwa hiyo wanaungana na Ibilisi kudharau siku aliyozaliwa Mwokozi wa ulimwengu huu. Na hiyo ni aibu kama umezaliwa, kama unajiita Mkristo. Mkristo yeyote mahali popote lazima asherehekee kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Sasa kama unaamua ni tarehe 25, ama unaamua tarehe 6, ama unaamua tarehe 7, ama unaamua mwezi wa 3, mwezi wa 4, hiyo ni juu yako. Lakini tunafahamu katika mwaka kuna siku moja ambao Mwokozi wetu alizaliwa hapa duniani, na mimi na wewe tunawajibika kusherehekea hiyo siku. Maana hiyo siku sio tu kwamba Mwokozi alikuja duniani wa kutuokoa na kututoa katika dhambi na uasi na kutupatanisha na Mungu, lakini pia ndio siku ambayo Mungu alitangaza akasema amani duniani na mema, na watakieni mambo mema watu wote. Maana yake sina bifu, sina hasira na mtu yeyote. Kwa hiyo usikubali rafiki mtu yeyote akakuletea mafundisho yaliyojaa utapiamlo na kwashakoo akaanza kuambia kwamba kusherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa Bwana Yesu ni kosa. Si kosa. In fact ambao hawasherehekei ndio wana matatizo. Na kama unamfahamu mmoja wapo muombe. Maanake nakuhakikishia ni Ibilisi na washirika wake na rafiki zake na kambi yake ndio ambao wanaumia, wanateseka, wanahuzunika kuzaliwa kwa Yesu. Na ukitaka kujua hiyo ni serious, kumbuka baada ya Yesu kuzaliwa tu nini kilitokea? Ibilisi akamchokonoa Herode, alafu Herode akaanza kuua watoto wote. Anamtafuta nani? Anamtafuta Yesu. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambayo ilikuwa inamsumbua. Nenda kasome Mathayo mlango wa 2, utaona jinsi ambayo ilikuwa inamsumbua Ibilisi. Kwa hiyo akamsukuma Herode, ama tuangalie pale Mathayo mlango wa 2. Mathayo mlango wa 2 tunaanza mstari wa kwanza. Anasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu akisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja tumsujudie. Basi mfalme Herode aliposikia hayo akaanza kuulizia wapi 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 wapi. Kwa hiyo lengo lake anasema 7. Kisha Herode akawaita, mstari wa 7, wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota, akawapeleka Bethlehem akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama ile nyota walioiona mashariki iliwatangulia, hata ikaenda kusimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno, wakaingia nyumbani, sio kwenye zizi la ng'ombe, wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Kwa hiyo hawa walikwenda. Herode anataka kumuua mtoto, Mungu akamwambia asirudi. Lakini nataka uone kitu kimoja, walienda kumsalimia mtoto Yesu kwa kutoa zawadi. Sasa nikuulize wewe unanisikiliza, katika msimu wa Christmas, tunaelekea Christmas, wewe unampa nani zawadi? Unampa zawadi gani Yesu Kristo? Lakini pia kwa majirani zako unawapa zawadi gani? Maanake kumbuka ni amani duniani na mambo mema kwa watu wote. Je, wewe unadhihirisha vipi kuzaliwa kwa Yesu Kristo na kuwapa watu zawadi? Kwa wale ambao mmekuwa ni wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli na mafundisho ya Neema na Kweli, mimi niwaalike mtoe zawadi iliyo nzuri. Zawadi iliyo nzuri ni nini? Ni kutoa zawadi kwa Yesu Kristo kwa kuchangia kulipia gharama za vipindi vya Neema na Kweli, ili wenye redio nao waweze kula Krismasi wakiwa wamefurahi. Kwa hiyo ile zawadi yako, kumbuka kwenye ile nyama yako ulikuwa unataka kula 50,000, unaonaje ukala 40,000 hapo afu 20 ukatoka Kristo? Tabasamu. Okay, kama ungependa kuwa na amani na Mungu na kuwa na mahusiano yasiyokuwa na tatizo lolote, basi jambo la kwanza ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo popote pale ulipofanya maombi pamoja nami ili uweze kuingia katika familia ya Mungu na uweze kuwa na amani na furaha na uweze kupatana na Mungu. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, naamini ya kuwa Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani ili aziondoe dhambi zangu zote, kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mwezeshaji, mstawishaji na mlinzi wa maisha yangu.
Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo tuweze kufurahi pamoja na wewe. Vinginevyo ninakukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambaye ana uwezo wa kukutunza mpaka siku ile ya Bwana. Kumbuka tu umekuwa pamoja nami, nikutakie heri ya Christmas wewe unanisikiliza. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo.